Karibu sana mtazamaji wa VOG. Kwa mara nyingine tena tunakuletea mtu mzima anaitwa Boss. Ataenda kujitambulisha kwa majina yake, tutaenda kumfahamu zaidi kwa mambo mengi zaidi ambayo tutabidi kufahamu kutoka kwake. Karibu sana kakaangu, kajitambulishe watu wakuelewa, kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi, unaitwa nani?
Okay, asante. Bana, mi naitwa Boaz Anthony Gwanko. Wengi wananiita Boaz Gwanko. Mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia mi ni mfanyabiashara.
Ndio. Okay, bana, ni mzaliwa wa wapi labda? Sasa unamwona ni bonge la mtu, yani mtu ambaye umetulia, unaonekana una swaga za mtaani mtaani nini, ni mtu ambaye unajielewa sana.
Mi nyumbani ni Kigoma. Mi nimezaliwa Kigoma, kijiji wanaita Kwaga. Kigoma ndo nyumbani.
Bana, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili tunavyoelewa. Naamini unakutana na changamoto, unakutana na faida ambazo unaziona katika huduma yako. Unaweza ukatutajia faida na hasara, labda ulianza lini huduma yako na kipi kilikufanya uanze kuimba?
Rasmi kabisa kuimba nyimbo za Injili nimeanza mwaka 2017.
Ndio.
Lakini historically ukitaka kujua nimeanza lini, mimi nimeanza nikiwa mdogo sana. Ila mimi siwezi kuwa kama wale ambao ukiwauliza umeanza lini wanakwambia mimi nimeanza nikiwa mdogo, babangu mamangu alikuwa anaimba kwaya. Hapana. Mimi kuna formula zangu ni kwamba nimeanza muziki wangu serious kabisa mwaka 2017.
Okay, una albamu ngapi jamani?
Mimi bado sijabahatika kutengeneza albamu, ila na nyimbo ambazo zinaweza kutengeneza albamu. Nadhani wakati wa Mungu bado.
Okay. Kwa hiyo mtu akikuhitaji akitaka nyimbo zako labda anaweza akakupata wapi?
Mi jina langu naitwa Boaz Anthony Gwanko, na hilo jina ndo linatumika katika mitandao yangu yote kuanzia YouTube, Facebook, jina ndo hilo hilo. Kwa hiyo mtu akihitaji kujua nyimbo zangu, huduma yangu, anaandika majina hayo popote pale.
Okay, bwana, unaweza ukatuelezea kidogo changamoto ambazo unakutana nazo katika huduma yako labda?
Changamoto ya kwanza kabisa ni uchumi. Uchumi. Vijana wengi tunabuguzwa sana swala la uchumi. Unajua si waimbaji, unapokuwa umetoka nyumbani unaenda studio, lazima uende na hela, unajua. Na ili utake kutoa nyimbo nzuri lazima utoe hela nyingi ili ushawishi yule producer na uende studio ambayo ni nzuri ili mtengeneze kitu kizuri. Kwa hiyo huwezi kwenda na hela ndogo ndogo. Kwa hiyo lazima changamoto ya uchumi ingie pale na nini na vitu kama hivyo.
Kwa changamoto ni pesa, uchumi. Okay, sasa wewe unawezaje kutatua hizo changamoto mpaka unafanikiwa
Kikubwa kabisa ni kufanya kazi.
kufanya kazi?
Kwanza fanya kazi, ukishafanya kazi pata, weka bajeti yako kwamba hii bajeti inaweza kanisaidia nikafanya nyimbo moja. Unafanya, ukiipata unaenda kurekodi. Ndio maisha yalivyo. Huwezi, yani iko hivyo.
Okay. Wewe unawezaje kumudu vitu vyote? Unafanya biashara, ni mwimbaji na pia vipi una familia labda?
Mi baba aliniambia katika hii dunia hakuna kitu kinashindikana, ila tu ni utayari wako na wewe mwenyewe unavyoweka ratiba zako. Kwa hiyo
Okay, una familia
ya na familia, sina na pete nimeoa kabisa, na mtoto mmoja
na watoto kabisa, na unaenda kufanya hivi vitu.
kabisa.
Hujapata changamoto yoyote kutoka kwa mkeo labda kuhusu huduma yako?
Ya, mke wangu ni kati ya watu ambao wananisupport sana na wana bless na wanabariki huduma wanayoifanya. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kuhusu mke wangu, anabariki sana.
Okay, na una mtazamo gani kuhusu hapo baadaye, labda baada ya miaka 3 utakuwa ni mtu gani au utafanya kitu gani cha kusaidia jamii, watu wakuelewe, vijana wakuelewe kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani kwa ajili yetu, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya nchi yetu labda?
Yaani watu wajue tu kwamba mi bado ni mwanadamu, na siku zote mwanadamu hawezi kuwa akajitazama mwenyewe, huoga yote anamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe ndo anajua aliko nitoa na anako nipeleka. Kwa hiyo siwezi nikajitazama kwamba naenda kwa ukubwa gani, hapana. Yaani Mungu peke yake ndo atakayejua baada ya mwaka huu nitakuwa katika kitu fulani. Yaani nadhani hilo niliweke sawa.
Okay.